Nilihisi jasho jembamba likinitiririka shingoni. Nilihisi kuwa nilikuwa kwenye hatua muhimu ya maisha yangu. Nikiwa nimeketi kwenye kiti cha mbao ndani ya nyumba ya Josefu, nilihisi hali ya ajabu ikinizunguka. Kulikuwa na utulivu wa kutisha na harufu ya uvumba ilijawa katika hewa. Vyombo vya dhahabu vilikuwa mezani na taa za mafuta zilitoa mwangaza hafifu. Josefu alinitazama kwa macho makali sana na kuniambia, "Tony, tunataka kukufundisha siri za utajiri. Siri ambazo wachache wanazijua tu." Niliinamisha kichwa na kujiuliza, siri gani hizo? Lakini Musa alisimama na kufungua mlango wa chumba cha ndani na kuniambia, "Tony, njoo tukuonyeshe kitu." Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Nilitaka kurudi nyuma, lakini nilishajikuta nimesimama, miguu yangu ikinisukuma mbele. Tulipoingia ndani, niliona kitu kilichonifanya nisimame ghafla. Kulikuwa na duara lililochorwa sakafuni kwa rangi nyekundu, mishumaa ikizunguka, na katikati yake kulikuwa na sanamu la ajabu lililofunikwa kwa kitambaa chekundu. "Hii ni njia ya nguvu, Tony," Josefu alisema kwa sauti ya taratibu. "Hapa ndipo watu wa kweli hujifunza kuitawala dunia." Nilimeza mate kwa shida na kuuliza, "Joseph, lakini mbona haya yote yanaonekana kama mambo ya kishirikina?" Musa alicheka. "Tony, unafikiri matajiri wanapata mali zao kwa maombi ya kanisani? Dunia hii ina siri nyingi sana, na sisi tuko tayari kukufundisha. Unachotakiwa kukifanya ni kukubali kuwa mmoja wetu sisi." Aisee, kwa kweli mwili wangu ulikuwa mzito. Kila sehemu ya akili yangu ilikuwa inapinga jambo hili, lakini nilijikuta nikivutiwa na ahadi zao za utajiri na mafanikio. "Tunza siri hii," Joseph aliongeza kwa sauti ya kutisha. "Ukikubali, utapokea utakachokihitaji maishani. Ukikataa, utabaki kuwa mtu wa kawaida maisha yako yote." Nilihisi kuwa kwenye njia panda. Je, ningekataa na kurudi nyuma katika maisha yangu ya kawaida? Au ningefungua mlango huu wa siri? Sikujua kuwa uamuzi wangu siku hiyo ungegharimu kila kitu nilichokithamini maishani mwangu. Lakini nikiwa nimesimama katikati ya chumba kile cha ajabu, nilitazama sanamu ile ya kificho huku mshumaa uking'aa juu ya kichwa changu. Mawazo yalikuwa yanakimbia kichwani mwangu. Hili ndilo lilikuwa jaribio langu la kwanza kubwa maishani mwangu. Josefu alinisogelea taratibu, akaweka mkono wake begani mwangu. "Tony, ukishachukua hatua hii, hakuna kurudi nyuma." Nilishtuka sana. Lakini nitafanya nini sasa? Musa alitabasamu kwa ujanja. "Ni rahisi tu," Musa alisema. "Unahitaji tu kuthibitisha kuwa uko tayari. Tunasema maneno ya kiapo na unagusa sanamu hii kama ishara ya uaminifu wako kwa njia mpya ya maisha." Ese, nilihisi moyo wangu ukidunda kwa haraka sana. Hili lilikuwa jambo geni kwangu. Nilikuwa nimelelewa katika imani ya kumtegemea Mungu. Lakini sasa nilihisi kama nguvu isiyoonekana ikinivuta kuelekea upande mwingine. Na nikikataa? Niliuliza kwa sauti dhaifu. Joseph alicheka kidogo, lakini aliniangalia kwa macho yake makali na kuniambia, "Tony, hakuna mtu anayekuja hapa kisha anageuka. Umeshafika hapa na sasa ni ama upokee baraka za utajiri au uendelee kuishi maisha ya shida." Aisee. Nilihisi nikihama kutoka mtu niliyewahi kuwa. Nikakumbuka maisha ya kanisani, nyimbo nilizoimba na mafundisho ya baba yangu. Lakini pia nikakumbuka mateso ya umaskini, bidii isiyozaa matunda na ahadi za Joseph na Musa za maisha bora. Kwa kweli nilifunga macho.
Nikavuta pumzi ndefu, kisha nikanyoosha mkono wangu taratibu. Vidole vyangu vilivyogusa sanamu ile, ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya chumba kile. Mishumaa ikatetemeka na nilihisi kana kwamba dunia imebadilika katika sekunde moja tu. Sikujua kwamba huo ulikuwa mwanzo wangu wa maangamizi. Nilipogusa sanamu ile, mwili wangu ulitetemeka ghafla, kana kwamba nguvu isiyoonekana imenizunguka. Mwanga wa mishumaa uliyumba na upepo wa ajabu ulizidi kuvuma ndani ya chumba kile.